Distinguished guests, all protocol observed, ladies and hamjamboni. It is a profound honor for me to stand before you today on this auspicious occasion of World Mental Health Day. I am so excited. As a journalist, I often take notes, listen, observe, report about this kind of occasions. But today, I do not stand as a journalist. I am standing here as a mental health champion and an advocate. For those of you who do not know me, my name is Eunice Atieno Omollo. I am an award-winning science and health journalist with over 10 years experience. Other than that, I am a loving mother to a 10-year-old boy, a devoted daughter, sister, and a friend. Today, I want to share my journey of 19 years living with a mental condition called bipolar mood disorder. My journey began at 17 years old when I was in high school. It was so challenging because nobody understood me. I was bullied. I faced frustration. I disassociated myself with family and friends. My academic was terribly affected, although I had to do it again. And then since then, I passed and I went to the university and did communication and media journalism, and I highly passed. Okay? So, kwa wale ambao hamuelewi bipolar mood disorder, it is a condition that affects your highs and lows. It affects your emotion, no, inafanya kuwa hauwezi jieleza vilivyo, uko na hisia ambazo ziko mbili, hisia za hali ya juu na hisia za hali ya chini, pale ambapo huwezi kujieleza na pia hisia zako zinasambaratika. Kwa kiasi kingine, ukiwa na bipolar mood disorder, unajipata umepata depression, hiyo ambayo tunaita msongamano wa mawazo. Kiswahili changu si kizuri, natoka Nyanza County.
Wajaluo oye!
Alafu kile ambacho nataka muelewe ni kuwa wakati mwingine ukiwa na bipolar mood disorder, hali yako inasambaratika ukiwa na depression. According to statistics, ukiwa na severe depression unaweza pata suicidal thoughts, mawazo ya kujiua au hata kujiua. Kulingana na shirika la afya ulimwenguni, takribani watu 800,000 wanakufa kila mwaka. Hesabu hiyo inatuonyesha kuwa katika sekunde 40 mtu mmoja anaaga dunia kila siku kutokana na suicide ama kujitoa kitanzi. Mtanivumilia na Kiswahili. Haya. Na kwa hivyo wanawake wako na likelihood 2 ama 4 zaidi ya wanaume kujitoa uhai. Lakini mimi nawaelezea hapa as a suicide survivor, imenikujia zaidi ya mara 3, zaidi ya mara 5, lakini nimesurvive, niko hapa na nyinyi hii leo. On 23rd this year nilikuwa nimelazwa hospital baada ya kuwa nilijaribu kujitoa uhai. Nikalazwa, nikafanywa referral, na nawashukuru wapenzi wangu wawili siku ya leo. Na nimefurahi kuona mpenzi wangu mmoja amefika, nilikuwa na hofu hata Governor wa Nairobi, former governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, pamoja na Mama Amina Abdalla.
Move forward, move forward, back.
Haya. Sawa. Former governor Nairobi Mike Mbuvi Sonko na Mama Amina Abdalla wakanileta huku. Na kama mnavyoona niko tofauti. Wale ambao waliniona nilipokuja hapa nilikuwa nimedhoofika. I had 54 kilograms. Na wakati walikuwa wananiongelesha sikuwa na majibu, nilikuwa tunalia. Hata nikiwa kwenye ndege, governor alikuwa anaongea na mimi lakini nilikuwa tuna machozi inatiririka. Saa hizi niko na kilo 81. Nimekula vizuri, nimepata dawa zangu, nimepata kupendwa. Kwa hivyo wakazi wa Miritini, wakazi wa Mombasa County, mmebahatika kupata hospitali kama hii. Nikiendelea karibu kutamatisha, Kwa wenzangu, mental health is not a personal issue. It is a societal issue. According to our constitution, Article 43 under the Bill of Rights, everybody has a right to healthcare, high standard of healthcare, including mental health care. This is in line with Sustainable Development Goal 3, which says well-being and good health. Kwa hivyo, si vita yangu mwenyewe kama Eunice Omollo, ni vita ya sisi sote. Maana yake inaweza kuwa ni dada ya mtu, mama ya mtu, rafiki ya mtu. Sasa munipishe sasa nikuwe journalist sasa. Ninazungumza na journalist wenzangu. Ladies and gentlemen, allow me now to wear my journalist as a hat, as a journalist now. As a journalist living with a mental condition, it saddens me to see that many in our media house fraternity are not treated with the grace they deserve. Some media houses often hesitate to reintegrate journalists who suffer from mental illness, leading many to suffer in silence of losing their jobs. It is my prayer that through advocacy, we will reach a point where no journalist has to suffer in silence or, God forbid, die by suicide. Dear media houses, in line with this year's theme, it is time to prioritize mental health in the workplace. We can create a culture of understanding and support. This means not only implementing policies that allow for sick leave and mental health days, but also training staff to recognize and address mental health issues sensitively. As journalists, I'm now speaking to you. Our role in storytelling carries immense power. We can choose to approach mental health with empathy and ensuring accurate reporting and understanding of these conditions. In conclusion, as I reflect on my nearly 2 decades of living with bipolar mood disorder, together, let's work toward a future where every journalist feels safe to seek help and support, ensuring that no one has to suffer in silence. Your voice and advocacy are crucial in making the change happen. It is a long and steady journey, but we must remember that the destigmatization of HIV and AIDS took decades of collective effort. As a person living with a mental condition, I envision a future where healthcare is affordable and free from stigma and discrimination. Nimeshukuru sana, asanteni na Mola wabariki.
Makofi mazuri, makofi mazuri ya Winnie, ya Eunice, sorry. Si yako tayari, si ndio? Si tumregeshe kwa kazi yake, si Winnie arudi kwa kazi yake. Eunice, tunakuombea Mungu na mama akufungulie milango urudi ukachape kazi yako kama kawaida. Ukimalizia kuna kitu? Ah, sawa. Wacha tumkaribishe sasa ndugu.